Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumo katika siku ya Eid, siku ambayo au Eid ambayo tunaambiwa ni Eid ya kuchinja. Tumeelekezwa kwa kila ambaye ana uwezo baada ya swala hii ya Eid afanye utaratibu wa kuchinja. Hili linatukumbusha tukio lililotokea miaka mingi sana iliyopita ya Nabii Ibrahim alipopewa mtihani ulio mkubwa wa kuambiwa amchinje mwanawe, na yeye akawa tayari kutekeleza jambo hilo. Si yeye tu bali na mwanawe pia Ismail akawa tayari jambo hilo lifanywe. Kisha Mwenyezi Mungu akabadilisha kwa kupeleka mnyama. Tukio hili lina mafunzo ndani yake. Mafundisho haya yanagawika sehemu mbili. Upande mmoja ni upande wa wazazi katika kusimamia malezi yaliyo ya sawasawa kwa watoto wao. Hakuna jambo kubwa kama mtu kutolewa uhai wake. Lakini kwa malezi mazuri aliyopewa Nabii Ismail, akawa yuko tayari kumtii baba yake mpaka kwenye jambo hilo. Hilo haliwezekani kama hakuna malezi mazuri. Si kuchinjwa tu, lakini hata kutofautiana mitazamo. Kama malezi sio mazuri, mtoto hayuko tayari kuacha mtazamo wake ili afate mtazamo wa mzazi wake. Hayuko tayari kusacrifice furaha yake ili aweze kumpa furaha mzazi wake. Haya hayawezekani mpaka kwenye malezi yaliyo ya sawasawa. Kwa hivyo moja ya fundisho kubwa ni malezi. Nabii Ismail alilelewa vyema. Tunasoma katika surati Maryam aya ya 54 na 55. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja Nabii Ismail kwa kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadhkur fil kitabi Ismaila, namtaje kitabuni humu Ismail, innahu kana sadiqal wa'di. Mwenyezi Mungu anamsifu Nabii Ismail kwa kusema alikuwa ni mkweli wa miadi, chochote anachoahidi anatimiza, iwe kwa upande wa Mwenyezi Mungu, iwe kwa upande wa yeye na waja wengine. Anachotimiza, anachoahidi anatimiza, kama alivyomwahidi baba yake siku ile. Baba yake alipomwambia, mwanangu, mimi naona na kuchinja, kwa kujiamini, akamwambia mwanawe mpaka kwenye jambo zito kama hili, anamwambia fandhur madha tara, tazama na wewe unaonaje jambo hili. Nabii Ismaili akamwambia baba yake, if'al ma tu'mar, fanya ulivyoamrishwa, satajiduni insha Allahu minas sabirin, mimi utanikuta ni katika wenye kusubiri. Na kweli Alikuwa miongoni mwa wenye kusubiri, hakupaparika, hakukimbia, hakutafutwa na kamba, alifanya kama alivyoahidi. Malezi mazuri ndiyo yaliyopelekea Mwenyezi Mungu anasema innahu kana sadiqal wa'di, kwamba huyu alikuwa ni mkweli wa miadi, lakini akapewa zawadi nyingine iliyo kubwa, wa kana rasulan nabia, na akapewa utume. Malezi yale mazuri yakapelekea na yeye kusimamia malezi mazuri. Aya inayofuata ya 55, Mwenyezi Mungu anasema wakana ya'muru ahlahu bisalati, alikuwa akiwaamrisha watu wake kuswali. Kwa sababu alikuwa malezi mazuri, amekulia kwenye malezi hayo na yeye anasimamia. Kama hukusimamia mzazi malezi mazuri, hayawezi kutokea kuwa yanaota tu. Lazima kuwe na malezi na msingi mzuri utamtengeneza huyu aje kuwa mzuri. Wakana ya'muru ahlahu bisalati wazakati, alikuwa akiwaamrisha watu wake kusali na kutoa zaka. Wakana inda rabbihi mardhiya, na kwa Mola wake alikuwa ni mwenye kuridhia. Yeye karidhiwa na yeye ameridhia. Malezi mazuri ndio yatakaomfanya mtoto wako asimamie kutoa zaka. Ukimwachia biashara, ukimwachia kazi, malezi mazuri yatamfanya asione tabu kutoa sadaka. Malezi yasipokuwa mazuri atatengeneza mipango, atakuja na theory mbalimbali za kiuchumi kwamba hii mambo ya sadaka na zaka inaturudisha nyuma, tunachelewa, mzee umeshindwa kufanikiwa kwa sababu ya mambo haya, kazi yako unatoa toa tu. Lakini malezi kwa sababu yalikuwa mazuri kwa Nabii Ismail, Mwenyezi Mungu anasema wakana ya'muru ahlahu bisalati, alikuwa akiwaamrisha watu wake kuswali, wa zakati, na kutoa zaka, wakana inda rabbihi mardhiya, na kwa Mola wake alikuwa ameridhiwa na yeye ameridhia. Mwenyezi Mungu atujalie wazazi tuwe na watoto wa namna hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie na atuwezeshe kusimamia malezi ya sawasawa. Malezi mazuri ndio yanomfanya mtoto mara zote amkumbuke mzazi wake na kumwombea dua. Nabii Daud mwanawe Suleiman mtume, Mwenyezi Mungu anatuelezea dua aliyoomba Nabii Suleiman alipopewa uwezo wa kusikia lugha mbalimbali za viumbe. Akasikia mdudu chungu akiwatahadharisha wenziwe wakati yeye na jeshi lake wanapita. Aliposikia maneno yao, Mwenyezi Mungu anasema fatabassama dhahikan, akatabasamu akacheka, lakini yako maneno akasema rabbi auzi'ni, e Mola wangu niwezeshe mimi, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, niwezeshe niweze kushukuru neema zako ulizoneemesha kwangu. Yeye tu hapana, wa ala walidayya, na neema ulizoneemesha kwa wazazi wangu. Hakujiombea mwenyewe kwa sababu anajua vile alivyo yeye katengenezwa. Kwa hiyo anawaombea dua waliomtengeneza kuwa vile. Mwenyezi Mungu niwezeshe an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nishukuru neema ulioneemesha kwangu, wa ala walidayya, na kwa wazazi wangu, wa an a'mala salihan tardah, na uniwezeshe niweze kutenda matendo mema ambayo wewe unayaridhia. Wa adkhilni birahmatik, na uniingize kwa rehema zako, fi ibadika salihin, katika waja wako walio wema. Dua hii kutoka kwa Nabii Suleiman, Mwenyezi Mungu ameiweka katika Qur'ani kwenye Suratu Namli aya 19. Tuitumie kwa sababu ina faida kubwa, lakini inafundisha mtoto aliye wa sawasawa Hata kwenye kumuomba Mungu jambo haishii kwake, anawaombea na wazazi wake. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu katika sura Al-Ahqaf anaeleza juu ya mtoto aliye sawasawa anafanyaje akifikia kwenye umri ule wa kujitambua vema. Mwenyezi Mungu anasema mtoto huwa anaomba dua. Anasema Rabbi auzi'ni, e Mola wangu niwezeshe mimi, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, niweze kushukuru neema ulioneemesha kwangu, kisha wa ala walidayya, na neema ulioneemesha kwa wazazi wangu, wa an a'mala salihan tardah, na niweze kutenda matendo yaliyo mema ambayo wewe unayaridhia, wa aslih li fi dhurriyyati, na uniwezeshe mimi kunifanyia wema katika kizazi changu, kama wazazi wangu ulivyowawezesha nikatolewa mimi kuwa mwema, na mimi uniwezeshe kwenye kizazi changu wapatikane wema vile vile. Wengine wakafasiri uniwezeshe kwenye kizazi changu papatikane sulhu. Inawezekana kuna magomvi mazito kizazi changu hawaelewani, mkubwa na mdogo, tengeneza sulhu kwenye kizazi changu. Inni tubtu ilaik, mimi nimetubu kwako Mola wangu, wa inni minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Anatufunza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani mtoto mwema anavyotakiwa awe, na haya hayawezekani isipokuwa kwa malezi yaliyokuwa sawasawa. Kwa hiyo fundisho la kwanza linakwenda kwa wazazi, fundisho la pili linakwenda kwa watoto, kwamba mtoto aje ajiangalie. Leo tunaposherehekea sikukuu hii na kuchinja, iwe ndio wakati ya wewe kuretrospect, ujitazame, ujikague vizuri mahusiano yako na wazazi wako yakoje. Kama hayako sawasawa, fanya haraka kuyatengeneza. Na sio kwa sababu wako hai, hata waliokufa. Sahaba alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, hal baqiya birru abawayya abirruhuma ba'da mautihima, hivi kumebakia wema wowote wa wazazi wangu ambao naweza kuwafanyia baada ya kuwa washakufa? Mtume akamwambia ndiyo, al-istighfaru lahuma, kuwaombea msamaha, wasadaqatu alaihima, na kuwatolea sadaka. Mahusiano yako na wazazi wako kwenye kuwatendea wema hayakatiki kwa sababu umewazika, bado yanaendelea kwa kuwaombea dua na kuwatolea sadaka. Lakini pia yanaendelea kwa kuunganisha mapenzi ya wazazi wako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokewa amesema, inna abarra albirri ay yasila ar-rajulu wudda abihi, wema ulio juu kabisa ni mtu kuunga mapenzi ya mzazi wake. Unajua kwamba mama yako au babako alikuwa akimpenda mtu fulani, ndugu yake, rafiki yake. Wewe ukiunga mapenzi yale, bado unaendeleza kufanya wema kwa mzazi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulikuwa na bwana mmoja akiitwa Auf ibn Malik al-Ashja'i. Bwana huyu alipata mtihani. Alikuwa na mke na watoto, na ikawa kila bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotangaza watu kutoka kwa ajili ya dini, kuipigania dini, akijipanga na yeye atoke, watoto wake na mke wanakuja wanamlilia, wanalia, huku akimwambia, unatuacha na nani sisi? Unataka kuondoka, sisi tutabakiwa na nani? Wakilia, yeye kama anavyohadithia sahaba Abdullah bin Abbas, hali hiyo inamlainisha, anaamua kubaki, hatoki kwenda na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akateremsha aya katika suratu Taghabun aya ya 14, anasema baada bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwan lakum, ni maadui kwenu nyinyi, fahdharuhum, tahadharini nao, chukueni tahadhari. Maneno haya wanazuoni wakafasiri kwamba uadui uliokusudiwa hapa sio uadui wa kwenye dini tu, ni uadui wa kwenye dunia vile vile. Kwa kama ilivyokuwa kwa Auf ibn Malik al-Ashja'i, kama hukujenga msingi wa malezi kama ya Nabii Ibrahim kwa Nabii Ismail, utaangukia kwenye mtihani huu. Umefanya kazi kwa muda mrefu, unayo akiba yako, umefanya investment hapa na pale, unaona wewe sasa ni mtu mzima, unaona ufanye utaratibu wa baadhi ya properties ulizokuwa nazo umpe Mwenyezi Mungu, ufanye wakfu, utoe katika kheri. Kama hukufanya malezi mazuri kama ya Nabii Ibrahim kwa Nabii Ismail, huo tayari ni uadui mkubwa kati yako na watoto wako. Tayari ni uadui mkubwa kati yako na mkeo au wake zako. Unatupa, unapoteza, unajaza madarueshi tu, unashughulika na mambo ya misikiti tu, unachanganyikiwa, akili zako haziko sawa, kunakuwa na uadui mkubwa. Fahdharuhum, Mwenyezi Mungu anasema chukueni tahadhari, msije mkafika pahala mkatii walioumbwa mkaacha kumtii muumbaji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisema ili la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii aliyeumbwa ukafikia kumuasi muumbaji. Inawezekana hivyo hivyo kwenye biashara, ikawa mitazamo yenu na mwanao, umewekeza, umemsomesha huko, kaja haiko sawa, anachokiona yeye na unachoona wewe sio sawa sawa. Malezi yakiwa mazuri, mtoto ataonyesha level ya juu ya utii kwa mzazi wake. Malezi yasipokuwa mazuri, mtoto ataanza kutengeneza vikundi ndani ya kampuni yako, kutengeneza watu wa kukupinga kwamba unachanganyikiwa, hauko sawa sawa, mnakuwa maadui wewe na mtoto wako. Mwenyezi Mungu anasema fahdharuhum, Chukueni tahadhari. Na tahadhari yenyewe ni kwamba wewe kama mzazi lazima uwe na utaratibu wa kupima watoto wako, kuwapa mitihani ili uwajue vizuri. Kwa mitihani unayowapa utajua yupi yukoje. Na ukishamjua vile alivyo usijidanganye. Ishi na mtoto wako kwa namna alivyo. Fahdharuhum, chukueni tahadhari. Na tahadhari ya kwanza kubwa kabisa ni kuwekeza katika malezi yaliyo ya sawasawa, kama tunavyojifunza kwa Nabii Ibrahim kwa mwanawe Ismail. Lakini Mwenyezi Mungu anaeleza mbele ya aya hii kwamba inawezekana ile tahadhari yako kwenye tofauti pengine ilikuwa ndogo au ya kutokuelewa tu, ukachukua msimamo mkali mno tofauti na ile tofauti iliyopo. Mwenyezi Mungu anasema wa in ta'fu, mkisamehe. Kuna maneno matatu yametumika kwenye aya hii, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru. Wanazuoni wakafasiri. La kwanza alafu, kusamehe kwa mwanzo kulipotajwa ni kule kusamehe kwamba kwa tofauti ile ulikuwa ushapanga kwamba huyu nitamfiksi pahala fulani. Mwenyezi Mungu anasema ukisamehe kwa kuacha kumwadhibu kwenye kile ulichoplani kumwadhibu kwa kutofautiana na wewe. Watasfahu, na ukisamehe kwa kupuuzia kile kitu baada ya kuwa tayari mmeshafika pahala pazuri, kaelewa lile jambo limekwisha, ukapuuzia. Wataghfiru, na ukasamehe kwa kumfichia yale makosa yake, usiyatangaze. Mwenyezi Mungu anasema mkifanya hivyo, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye huruma. Kwamba hiyo hit argument iliyotokea, kutofautiana mitazamo kulikotokea, baadaye mtoto wako mke wako akaelewa akarudi sawa sawa, usiendelee kubeba chuki ndani ya moyo wako kwamba huyu pamoja na haya yote lakini lazima nitamuonyesha. Mwenyezi Mungu anasema mkisamehe, mkaacha kuadhibu, mkasamehe na kupuuzia maadamu yamekwisha, mkasamehe na kumfichia yale makosa yake usiyatangaze, mjue Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye huruma. Malezi mazuri ndiyo msingi wa kujenga na kuepusha haya yote. Malezi mazuri, hata ikitokea imetokea mitazamo tofauti, mmevutana na mwanao, bado atafika pahala atarudi na kuomba radhi na kurudi kwenye mstari. Msingi usipokuwa mzuri, maana yake ni matatizo kule mbele. Lakini vile vile kwa watoto, hata kama hukutengenezewa msingi wa malezi mazuri, sio sababu ya kuwadharau wazazi wako, sio sababu ya kuacha kutekeleza wajibu wako. Na wajibu wako kwa wazazi wako sio kuwa unawafanyia favor. Isikupitie kwenye moyo wako unapoangalia kwamba unawasaidia, unafanya favor, alafu unasema kabisa hawatosheki, jana nilifanya hivi kisha nikafanya hivi. Ukifanya namna hiyo, ukiweka utaratibu wa namna hiyo, unafanya makosa makubwa sana. Wajibu wako ni kuwatumikia, wajibu wako ni kutafuta radhi zao, huku ukitambua kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ridha Allah, radhi za Mwenyezi Mungu, fi ridha alwalidaini, ziko katika radhi za wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, Amir al-Mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan, Amir al-Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عيد مبارك.